Ambao wapo compact wa wanaweza kukaba kwa muda mwingi na wanaweza kucheza pia kwa muda mwingi, yaani pumzi, mguli, nguvu, ukabaji nini lazima zitumike. Na ukiangalia kikosi ambacho kimecheza dhidi ya Kaizer Chiefs, midfield eneo tu tunakuonyesha wazi kwamba tulikuwa tuna watu wa nguvu kiasi gani. Khalid Aucho, Maxi Mpia Nzengeli na Duke Abuya. Yaani hilo eneo lilikuwa compact kwa ajili ya ukabaji zaidi na kushambulia zaidi. Lakini eneo la juu lilikuwa na Clement Mzize, lilikuwa na Prince Mpumelelo Dube na Stephane Aziz Ki. Wale watu walikuwa wana maana mbili. Maana ya kwanza ya kumweka Mzize na Dube, wao wanafanya pressing juu, lakini ukiwa na Stephane Aziz, maana yake una uwezo wa kuwa na mtengenezaji ambaye anapeleka malisho ya mwisho kwa washambuliaji. Hiyo ndio maana yetu kuwa na timu ambayo inaweza kucheza game za away, zile game ambazo timu nyingine wanasema tunaenda kupaki basi, lakini Yanga iende kupaki basi, inaenda kumpigia mtu nne. Hiyo timu ikirudi Dar es Salaam itakuwa na Pacome Zouzoua, itakuwa na Clatous Chota Chama na hao kina Aziz na Dube, mbele unamuona na Jano Tosi Baleke. Hiyo ni timu ambayo ikija hapa inatoa burudani na goli haziwezi kuwa 4, zinakuwa 8, 9 mpaka 10. Hiyo anapigwa mtu nyumbani 8, anapigwa ugenini 4, ukijumlisha 12 tumemtoa kwenye mashindano. Aliyesababisha matatizo haya wa kulaumiwa ni Mamelodi Sundowns. Alimekataa goli letu, tukamtengenezea timu ambayo ukikataa goli unapigwa tena, ukikataa goli unapigwa tena. Sasa hii timu hii katengenezewa Mamelodi aliyekuja kuitia chaka Belouizdad ambaye kapigwa 4 msimu uliopita, kwa akija anakula 8, asira kuja nani si nani au Magala sisia, yani au matimu ya sikia sikia ya ovyo ovyo yakija tisa kitu cha kawaida sana, na wananchi wategemee makubwa msimu huu. Semifinal sisi tunagusa na fainali ikiwezekana kabisa tutakuja kumchinja mtu panga la kisogoni.
Kwa msimu huu Young Africans ni fainali ama nusu fainali?
Semifinal tunacheza hiyo, fainali ni uhakika 100%. Yaani lazima tupite nusu ili tuende fainali. Na mimi naongea godi yako, hii timu hii hata National Ahli mwenyewe kaangalia mechi na Yanga anacheza na Augsburg ya Ujerumani, kuna kitu kakiona. Mimi nawaambieni wale watu wanaajiri video analyst sio kwa ajili ya kuleta show, wanataka kuangalia wapinzani wao wanaowaletea challenge. Mpinzani namba 1 kwa watu weusi kwenye hili bara la Afrika ni Yanga Afrika.
Acha bwana, mpinzani namba 1 ni Young Africans.
Kwenye bara hili la Afrika, mpinzani namba 1 kwenye timu za watu weusi Yanga Afrika ndo mpinzani namba 1. Na hilo nakuhakikishia, siongei kwa bahati mbaya. Ndio maana nakwambia tunapotengeneza timu ya balaa kwa ajili ya bara la Afrika, wanapojitokeza hao vijeba sijui nani hao mnawaita vijeba hao watakuja kupigwa vipigo vya aibu kwa sababu watakuwa wamejipendekeza kwenye mfumo ambao hauwahusu. Sisi timu yetu tumeitengeneza kwa ajili ya National Ahli, Mamelodi. Yaani wewe ukija na kitimu chako cha mchongo na hiyo wiki unaongea ongea sana. Yaani ukipigwa kipigo kidogo sita.
Bwana, mimi nataka tumalizie kabisa kwa hichi ambacho mmekifanya usiku wa manane kuja kuipokea timu yenu ya Young Africans. Kuna namna yoyote mnatuma ujumbe duniani, Afrika na Tanzania?
Kwanza hii timu leo haijapokelewa tu na wananchi wa kawaida. Hii timu inapokelewa na malaika pia. Ujue yani malaika walio mbinguni usiku kama huu wao wametulia. Wanaona kwamba kuna watu wamekuja kuwapokea wachezaji wao, na malaika nao wanashuka wanapokea wachezaji, wanawalinda mpaka watakapofika sehemu salama jangwani. Kwa hiyo tegemea kwamba hapa mapokezi sio tu ya mashabiki wa kawaida.